Samia Suluhu Hassan anaweza kulijenga taifa hili na kulifikisha kule tunakotaka kwenda. Ninaomba viongozi wote tumuunge mkono. Sisi wanawake tunamuunga mkono kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kutimiza changamoto zote tulizoziahidi wakati wa uchaguzi na kutimiza ahadi tulizozitoa kwa wananchi. Naomba viongozi tumuunge mkono mama, tusimzingue. CCM oye! Leo hii nimekuja hapa kuja kukabidhi mabati haya 100 ni kutokana na ahadi yangu niliyoitoa kipindi nilipokuja kutoa shukurani na kukagua miradi ya chama, kusikiliza kero na changamoto kutoka kwa jamii. Kwa hiyo leo ndo nimekuja na mabati 100 kukabidhi kwa ajili ya ujenzi huu wa shule. Tunaomba wadau mjitokeze kuendelea, bado tuna mahitaji ya vyumba vya madarasa. Wanafunzi ni wengi, lakini mpaka dakika hii jengo lililokuwepo hapa halijakidhi mahitaji ya wanafunzi. Tunaomba wadau mjitokeze angalau tupate hata vyumba vitatu na kumalizia madirisha, milango na finishing kwa ajili ya hili jengo.
Jina langu naitwa Abdalla Mdimu, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa. Leo tumepokea mgeni Mheshimiwa Norah Mzeru, mbunge wa viti maalum mkoa wetu wa Morogoro. Kwa kweli aliwahi kuja mwezi wa tatu mwanzoni kwenye tarehe 7 na kutoa ahadi yake ya kutoa mabati 100 katika shule ya msingi Kichangani iliyopo kata ya Mkwatani. Leo hii tarehe 11 mwezi wa 4 2021 tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuja kutekeleza ahadi yake kwa wakati na kwa vitendo. Tunamshukuru sana. Ni viongozi wachache sana ambao wanaahidi na kutekeleza ahadi yao kwa muda mfupi. Huyu mbunge amekuwa ni mbunge wa mfano mkoa wetu wa Morogoro. Tunamshukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, anatekeleza ilani kwa vitendo. Mimi ambayo inatakiwa kusaidiwa, wito wangu ni kwamba wajitokeze wadau mbalimbali kuweza kusaidia maendeleo haya. Hayana chama, hayana dini, hayana jinsia, ni maendeleo ya watu wote wa Tanzania wote.
Naitwa Mwalimu Christina Hauli, afisa elimu msingi, lakini kwa leo ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao umeipatia halmashauri ya Kilosa kwa ujumla, kwa sababu shule hii ni miongoni mwa shule zetu 158 zilizopo katika halmashauri ya Kilosa. Kwa hiyo tunakushukuru sana na pia umetutia moyo. Mimi kama afisa elimu wa wilaya ambaye ni mwanamke, nimeona kwamba wanawake kama mnavyosema tunaweza, na tukiamua tunamaanisha. Umelionyesha hilo kwa vitendo. Ikikupendeza Mheshimiwa mbunge, ukachukua darasa moja hapa, maana kuna madarasa mawili na ofisi, kwa ukamilifu wako, mimi naamini kabisa hata kama sio wewe, kwa fedha yako una ushawishi ukafanya ushawishi ukapata watu wakakuunga mkono, ukamaliza darasa moja hapo, tukaliandika likaandikwa kabisa kwa heshima kwamba hili ni darasa la Mheshimiwa Norah. Itapendeza sana.
Majina naitwa Hussein Hassan Mwinchea, ni diwani wa kata hii ya Mkwatani, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Mkwatani. Leo tupo hapa shule ya msingi Kichangani kwa ajili ya kupokea bati 100 kutoka kwa mbunge wangu mama yangu Norah, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro. Mama, nashukuru sana kwa haya yote uliyotufanyia, na mbali na hayo nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuwa mfano kwa wabunge wengine wote ambao waliokuwa wamepata madaraka kabla ya kwako na baada ya kwako wewe, kwa kuleta msaada wa moja kwa moja kwenye jamii husika. Tulikuwa huko nyuma tukiona wabunge wengi wa viti maalum kama wewe wanatoa msaada kwa wale wapiga kura wao, si kwa jamii ya mwisho kabisa kule chini, kwa maana ya wapiga kura wenyewe. Leo mama umekuwa mfano wa maana kabisa, umetuletea shule ya msingi Mkwatani bati 100 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa ambayo yataondoa hadha kubwa ya wanafunzi wanaokaa nje na msongamano ndani ya madarasa machache yaliyokuwepo. Huko nyuma hakukuwahi kutokea mbunge yote aliweza kutoa msaada moja kwa moja kwenye jamii kama uliotoa wewe leo. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akuongezee pale ambapo pamepungua.
Naweza kusema kwamba mama huyu ni kati ya viongozi ambao wameonyesha mwanga. Hatuwezi kusema kwamba labda wengine hawajasaidia kwa namna moja au nyingine, na wao walijikita kwa namna ile, labda hawakuwa na wazo, hawakupata mwongozo nani awaongoze na wasaidie wapi. Lakini kupitia huyu mama Naona sasa ndio umeweka chachu kama alivyosema wenzangu, na wengine vile watakuja kwa namna nyingine ili weza kusaidia jamii. Mimi nacho kusema tu kwamba mama, tunakushukuru, umetuvisha nguo, Waswahili wanasema. Maana viongozi wengi wamekuwa wakifika katika maeneo, ahadi zinatolewa mpaka wanatoka kwenye madaraka, ahadi hazijatimizwa. Lakini